Hello guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan and so guys, leo nataka kuongelea topic yenye sio mama wa Saudia tupendi. Topic ya mapenzi na kununua mapenzi and all that, yeah. I have a question to wewe mwanamke mwenye uko Saudi. Nikiwa one of them, okay? Uko na watoto wawili, uko na watoto watatu, uko na watoto wanne and yet unapata kaka mshahara ka 1,000, 1,500 na bado unakimbizana na wanaume kwa online ukinunuanga mapenzi. Unaenda unapatana na mwanaume kwa social media ati oh, nitakuoa, you know I'm in Kenya, we can do investment. Unaanza aje kufanya investment na mtu mwenye hata hujawahi meet, mtu mwenye hata hajakuoa, mtu hata si hata heri urudi kwa baby daddy, juu yeye alikupea investment ya mtoto, rudi umupee pesa sasa. Ikifika unafanya investment na mtu wa online. I told you guys, if you love someone unaweza msupport kimawazo. Watu wakipendana wanasapotiananga na ideas. If you love someone, msupport na ideas. Akuja akwambie babe, nataka kufanya hivi, mwambie hapana, ufanye hivi, akwambia like, sikizaneni, mupeane ideas za kusupport ama kusaidia each other, but not like eti mtu amekaa tu Kenya and then babe, unajua nimeenda pale nikaona kashamba kazuri, tununue tujenge. Unajenga aje na mtu hujawahi meet? Unajenga aje na mtu mwenye hata hajakuoa? Unajenga aje? Even if umerudi Kenya, anaweza enda akuoe wiki moja akutoe dry spell, aende akuoe siku 3 akutoe dry spell, aende akuoe siku 4 akutoe dry spell, mwisho atakufukuza. Juu kama ulifanya investment na yeye kwa social media na haumjui. Guys, hakuna mwanaume anatakanga kuoa mjinga. Usidanganywe na mtu ati oh, nilimpea pesa ndo anipende. Mwanaume haowi mjinga, na the moment umemwonyesha that wewe uko na wewe ni mzazi na bado unapeana pesa as if kama mwenda wazimu afikiriwe kazi ni kupeana pesa, haezi kuoa. Manake huyo mwanaume atajua vizuri sana nikiweka huyu mwanamke kwa nyumba nitafute pesa yangu, bado ataipeana the same way alipeana ile alikuwa ananipea ile yake, manake ameona we hauna ile roho ya kusave. Acha nikwambie, mtu anataka maendeleo kwa maisha yake akuangi na roho ya kupeana peana kila wakati, like it or not. Mimi nawaambianga kubali ama ukatae, lakini mtu anataka maendeleo kwa maisha yake ananga ile roho ya kupeana peana, ati peana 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 saa ngapi? We ni Red Cross. Hata zile Red Cross za kina Sonko kuna venye wana benefit kwa hiyo kupeana. Wazungu wanaona hiyo mradi wanawasponsor. Mtu anafungua children's home Kenya, ama mtu anafungua kamradi ka kusaidia watoto yatima, unasema hey, fulani ako na roho ya kupeana. Hapeani. Kuna venye ana benefit from that kupeana. Ako hapo wazungu waone anasaidia apate masponsor sponsor, hivyo ndo amekuwa tajiri. Wewe uko hapo ukianza kusema ati oh, sijui nini nini. Mwanaume yoyote atakupata kwa social media na unampea pesa guys, huyo mwanaume hawezi kuona, hata hamwezi kanyanga step mbili na yeye. Manake wanaume wanatakanga mtu anajua kujiekea. Kaa na mwanaume mu exchange ideas. Saidia mtu na ideas, akusaidie na ideas before mu meet, before muanzie life yenu, in a way that hata mkikuja kuoana, huyu mwanaume atakuwa anasema hey, huyu mwanamke wangu ako na akili, manake alinipea hii idea na ndo hii idea imesimama hapa nje. Like ulimpea idea ya kununua kitu na akaweka effort yake kwa ile idea na akaenda kununua ile kitu. Example, amenunua hata pikipiki, atakuwa anaketi hivi chini anasema hey, hii pikipiki nilinunua na idea ya mwanamke fulani tulipatana online. But wewe kaa chini hapo eti mwanaume akuwa anasema eti hii pikipiki nimenunua na pesa ya Saudi Arabia. Mwanamke alinitumia pesa hata kama simjui nikanunua hii pikipiki. You think mtaendana? Na hiyo ndio kitu sahi wanawake wengi wanafanya Saudi. Na guys, mwanamke already uko na watoto wawili, watatu, hata mmoja, we si mwanamke unafaa kukimbizana na marriage. I'm sorry to say, cause even mimi niko single, maybe I'll want to get married one day, but mwanamke already ushazaa, usitafutane na marriage, tafutana na pesa. If utatafuta pesa, you will get the right person at the right time. Mungu atakuletea mtu mwenye atakupenda the right time, lakini ukiingia kutafuta mapenzi, future ya watoto wako itadisappear. Unapoteza future ya watoto wako. Unapata mwanaume anakuitisha pesa, mtoto wako anataka school fees. Hivi utasaidia nani uache nani? And some of you mna value those men more than watoto wenu, because kwa akili yako unajiambia hey, huyu mwanaume si atafather my kid, huyu mwanaume si ata maybe atasaidia mtoto wangu, si maybe. Wacheni hizo tabia.
If uko na watoto ushazaa, focus na future. Focus, wachani na mapenzi kabisa. Hii mapenzi ya kila wakati hapa baby sijui nini nini nini, ati oh nitumie pesa. Wachana nayo. If utapata, nimesema if utapata mtu msaidiane ki ideas, keep that person. Manake hata siku hizi kupata mwanaume mature ni ngumu sana. Kupata mwanaume mature ni ngumu sana. But if utapata mwanaume kukuitisha pesa, mwanaume anafungua mdomo yake tu yenye haja brush, anaanza kukwambia ati babe tufanye investment. Investment ndo kusema nini? Unafanya investment na mwanaume hujui. Unaanza wapi, unakanyanga wapi, mnanishangazanga sana. Na hiyo ndo situation a lot of ladies are going through in Saudi Arabia. Wewe ni mama, uko na watoto, but still you are taking care of someone somewhere else. Mwanaume unamulea mahali, ati ukirudi Kenya atakuoa. Think twice. Na venye nimesema, hakuna mwanaume anaweza oa mjinga. Na the moment utajipata hivi unatumia mwanaume pesa every end month, we ni mjinga. In short, huyo mwanaume hawezi kuoa, manake we ni mjinga. Na jua atajua huyu mtu tukitafuta pesa na yeye, tukitafuta kitu na yeye atapeana hivyo, si ni mjinga? Usikuwe na roho ya huruma ikifika ni mapenzi guys. Usikuwe na roho ya huruma ikifika ni time unajaribu kubetter your future, your kids future. Sasa hivi venye uko single mother, future ya watoto wako iko kwa mikono yako, haiko kwa mikono ya mwanaume utapenda. Future ya watoto wako haiko kwa mwanaume atakuoa, haiko kwa mwanaume anakupenda ama mwanaume anakudate. Future ya watoto wako iko kwa hizo mikono zako nyembamba hapo. Hizo mikono unazitumia kupeana pesa kwa mitandao, kugawa pesa, kugawa pesa. Hizo mikono, future ya watoto wako imelala hapo. Tujipende wanawake. Hivi utakaa Saudi, wacha ukae Saudi na wait that. Siku moja utasema, kukaa kwangu Saudi kulinisaidia. But usikae Saudi na wait that utasema, hey, nikiwa Saudi nilibuyia mwanaume pikipiki, nilibuyia mwanaume long ya jeans, sasa inafunguliwa na wanawake wengine. Nilibuyia mwanaume simu, sasa anatumia hiyo simu kuongea na watu wengine. Nilibuyia mwanaume washing machine. Wakati mamangu alikuwa anaosha watoto wangu nguo na mikono. Wakati huo wenyewe hata si, usifanye kitu yenye uta regret. Acha useme wakati nilikuwa Saudi, sikusave kitu. Manake nililipia mtoto school fees, sikusave kitu. Manake nilifanyia mtoto hii kitu, sikusave kitu. Manake nilifanya this and this for my kid. But si ati sikusave juu nilitumia mwanaume pesa. Utalaaniwa na Mungu, utalaaniwa vibaya sana wewe. Utateseka, utakuwa masikini mwingine mwenye hawezi saidika kwa hii dunia. Mwenye mnalea wanaume, this is for you. Manake wako. Acheni kununua mapenzi. Mapenzi hiyo roho, hizi roho zetu zilitu disappoint kitambo. Nawaambianga hivyo, roho zilitu disappoint kitambo tukiwa Kenya. So right now wakati uko Saudi Arabia, wacha kupenda na roho, penda na akili. If at all utataka, unajua kuna uongo wengine watu mnadanganyanga huku ati mapenzi si pesa. Mapenzi ni pesa. Mtu asikudanganye, hiyo ni uongo, na hizo ni advice za mtu lazy, mtu mwenye hataki kukubali ukweli. Mtu anajielewa, anajua mapenzi ni pesa. Maanake hakuna siku yenye utangojeka uende hospitali daktari akwambie kula mapenzi kwa wingi. Hakuna. Daktari anakuambianga kula matunda kwa wingi, kunywa maziwa. Manake zile maziwa na matunda zinabaiwa na pesa. So ukianza kusema mapenzi si pesa, kuna siku yenye mtoto wako amefukuzwa shule na mwalimu akaambiwa enda ulete mapenzi kiasi fulani. Mtoto anaambiangwa enda leta school fees. Wewe uko hapo tu unajidanganya tu na mapenzi zingine hapa. Jipende tu. Mimi niko hapa kuwachanua. Wewe ukiamua kuchase mapenzi utarudi nyumbani kama masikini fulani. Tafuta pesa. For you to get married as a lady, siwafichi, mimi sitawadanganya. Mwanamke mwenye ushazaa, the only way unaweza pata mwanaume ni wewe ukiwa na pesa zako. Okay, hata wale wasichana wenye hawajazaa siku hizi wanafanyiwa tu madharau na wanaachwa. The only way for a lady to get a man ni ukiwa na pesa yako. In a way that yule mwanaume akikuoa hatakuwa anasema umeniletea mzigo kwangu, no. In a way that huyo mwanaume akikuoa, hata mkienda muongezea watoto wengine wawili watatu, bado mtaweza kuwalea wote because uko na bidii zako, uko na makazi zako na yeye ako na zake.
Lakini ukishakuwa na akili ya nitatoka Saudi nikaoleke, wewe utateseka ujinga. Utafika Kenya uzae within one umefanana chura, umeparara hata kuliko chura imekosa maji, umekauka. Sijui kama mjipende na hizo idea za kuoleka, tunaenda kutafuta mwanaume juu nimeenda Saudi, sijui watu walitoa wapi, but zimepotosha wengi sana. Sijasema ni vibaya kupendwa, ni vizuri sana kupendwa, but ukipendwa na the right person. Not the person mwenye anakuchukulia ni kama wewe ni kazi. Anachukulia kukupenda ni kama ni kazi, eti every end month anakuitisha pesa, every end month anataka pesa eti. Usipendwe na mtu mwenye anakuona ni kama mtu mwenye anadhani anakufanyia favor. Sometimes we as single mothers tunapatanga hawa wanaume mwenye akikupenda anadhani anakufanyia favor kubwa sana. Usikubali kupendwa na hao watu. Kubali kukaa single, build your life. If utapata mtu, wacha mkuwe mnasaidiana na ideas peke yake. Kifika ni pesa, in fact wewe ni single mother, hata unahitaji usaidizi. Eh? Sometimes ukidate mtu anafaa hata akutumia 2,000 akwambia enda nunulia watoto mkate wa kunywa chai. Lakini si mwanaume anakuombaomba pesa hapo. Mimi ni kuwachanua tu guys, sina ubaya wala kununua mapenzi. If after watching this video utaona ni vizuri uendelee kununua mapenzi, wewe enda, hata ukitaka kuongezea bei ya kununua, wewe ongezea bei, nunua. If you want to change, we change. It's up to you, si ndio? Thank you so much for watching.